Bwana, mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukutajia mbinu 8 za kuongeza mauzo mtandaoni. Huenda na wewe ni mojawapo ambaye unahangaika kila siku kujitangaza mtandaoni, lakini mauzo yapo pale pale, ikiwezekana hauzi kabisa. Ni mbinu zipi utumie kati ya hizi mbinu 8 ili uweze kuongeza mauzo mtandaoni? Mbinu ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaitumia, tunasema tumia shuhuda. Kwa hiyo kwa wale wateja ambao unawahudumia kwa namna moja ama nyingine, basi penda kuomba feedback kutoka kwao ambazo tunaziita shuhuda, na zile shuhuda posti mtandaoni. Ukitokea unajiona wewe angalau kila siku unaweza kumuzia hata mtu mmoja, basi jitahidi kila siku endelee kwa Mungu. I mean kila wiki, kila wiki inayokuwa inapita hakikisha umeposti shuhuda hata moja tu mtandaoni. Kwa hiyo peji yako ikiwa ni peji ambayo imejazwa na shuhuda, ni rahisi sana wateja wengi kukuamini na mwisho wa siku kuongeza mauzo kwa kiasi kikubwa. Lakini in case unakuwa unashindwa namna ya kuomba shuhuda wateja wako ili waelezee bidhaa yako au huduma uliyowapatia, basi post hata delivery mechanism. Nikisema delivery mechanism, umefunga zako mzigo, unaenda sijui Musoma, sijui unaenda Bariadi, andika pale shwa, jina fulani fulani, namba ya simu, huu mzigo unaenda Songea, huu mzigo unaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni mbinu ambayo pia itakusaidia watu wengi kukuamini kwamba wewe kitu unachokifanya ni kitu really, na sio picha tu, sometimes hata videos. Unafunga mzigo mtu ile parcel, tuonyeshe ile mechanism nzima mpaka unaandika jina la makampuni yako, unaenda stendi, unatengeneza ka review fulani au ka video fulani kafupi ambako mtu akiangalia anajua kweli bidhaa imeuzika na hii bidhaa imesafirishika kwenda kule mahali aliko mteja. Mbinu ya pili ambayo itakusaidia kuongeza mauzo mtandaoni, tunasema chagua bidhaa aina moja, au chagua niche moja. Usichanganye changanye bidhaa. Tunakuona leo unauza maduveti, lakini kesho tunakuona umepost unauza magari. Kesho kutwa tumekuona unapost unauza labda pengine rim za magari, tairi. Sasa ukiwa ni mtu wa kuchanganya changanya bidhaa inakuwa rahisi kuwapoteza watu wengi, lakini ukibase kwenye niche moja au bidhaa ya aina moja inakuwa rahisi watu kukufuatilia. Mtu anakuwa anajua kabisa kwamba bwana, nikitaka labda pengine mashuka au pengine nikihitaji simu, ni moja kwa moja niingie mtandaoni na kumsearch mtu fulani. Kwa hiyo in case unakuwa unajitangaza mtandaoni, angalia ni kwa namna gani unaweza ukauza bidhaa aina moja au ukastiki kwenye niche aina moja. Na hii ndio sababu daktari ambaye anatibu magonjwa mengi mshahara wake ni wa kawaida kuliko daktari ambaye anatibu magonjwa mengi. Ugonjwa mmoja anamuita daktari bingwa. Daktari bingwa analipa pesa nzuri sana kwa sababu anashughulika na kitu kimoja, tofauti na yule ambaye anatibu magonjwa mengi. Kwa hiyo na wewe ukistiki kwenye bidhaa aina moja inakuwa rahisi kuwapata watu wengi ambao watakufuatilia, na mwisho wa siku unaweza kuongeza mauzo mtandaoni kwa asilimia kubwa. Mbinu ya tatu unayoweza kuitumia, tunasema fanya matangazo ya kulipia. Ukisema matangazo ya kulipia kwa jina la kitaalamu yanaitwa sponsored ads. Haya ni matangazo ambayo yatafanya bidhaa yako iende ikaonekane machoni kwa watu wengi. Unalipa kiasi kidogo cha pesa na ile bidhaa yako inapelekwa na wahusika mitandao machoni kwa watu wengi. Kwa hiyo kwa wewe ambao unafahamu, make sure unajitangaza kupitia hayo matangazo ya kulipia. Lakini kwa wewe usiyefahamu, mimi nina kozi ambayo inafundisha hayo mambo. Make sure unaandika namba ya simu hii inayopita kwenye screen yako ili uweze kuwasiliana na mimi ili niweze kukusaidia kukufundisha jinsi gani unaweza ukatangaza bidhaa yako ili iweze kuwafikia watu wengi. Hiyo ni mbinu ambayo watu wengi wametumia, imesaidia kuongeza mauzo kwa asilimia kubwa. Naamini hata wewe ukijifunza na ukianza kuitumia itakusaidia sana kwa asilimia kubwa. Mbinu ya nne, jitangaze kwenye mitandao mingine angalau zaidi ya mitatu na kuendelea. Usistiki kwenye mtandao mmoja. Wewe kila siku tunakuona Facebook au kila siku tunakuona Instagram. Angalia sasa hivi kuna mitandao mingi sana ya kijamii. Kuna Instagram, kuna WhatsApp, kuna Facebook, kuna LinkedIn, kuna TikTok, kuna YouTube, kuna Google. Hiyo yote ni mitandao ambayo unaweza ukajitangaza. Kuna mtandao mwingine unaitwa nini? Unaitwa Threads, kuna X maarufu kama Twitter. Hiyo ni mitandao yote. Wewe angalia angalau mitandao mitatu ambayo unaweza ukastiki ukaitangaza bidhaa yako, kwa sababu tunasema wateja wa TikTok si sawa na wateja pengine wa Facebook. Wateja wa Instagram pengine si sawa na wateja wa YouTube. Kwa hiyo unapokuwa unajitangaza kwenye mtandao mmoja, let's say unapata wateja 10, lakini ukichukua nafasi hiyo ukaenda kujitangaza kwenye mtandao mwingine, labda pengine Facebook, kwa hiyo utakutana na watu wengine tena. Maana yake mwisho wa siku nini? Inakusaidia kuongeza mauzo. Kwa hiyo kuza biashara yako au huduma yako kwenye mtandao zaidi ya moja. Usikomae na mtandao mmoja kusema mimi ni wa Instagram tu au mimi ni wa Facebook tu. Hapana, hiyo haitakusaidia kuongeza mauzo. Kikubwa fanya nini? Jitangaze kwenye mitandao tofauti tofauti, watu waweze kukuona. Mbinu ya tano tunasema collaborate na wafanyabiashara wengine. Collaborate na wafanyabiashara wengine. Unaweza kawa chini yako, unaweza mkawa mko level moja au waliokuzidi. Faida za collaborate ni kwamba yule unaye collaborate naye kikubwa uhakikishe ana bidhaa either inayofanana na wewe au either inayohusiana na wewe. Nikisema inayofanana na wewe, kwa mfano mimi nauza simu, sawa, nauza Samsung, lakini naweza ka collaborate na mtu mwingine ambaye anauza iPhone. Wote tunauza simu. Hizo bidhaa, biashara, bidhaa zinafanana. Lakini let's say kwa mfano mimi nauza nini? Mimi nauza labda nauza suit, Ni rahisi kucollaborate na mtu mwenye bidhaa ambayo inafanania, labda pengine mtu ambaye anauza tai tu au mtu mwingine ambaye anauza viatu tu, viatu vile vya kishua. Sisi ni rahisi kufanya biashara kwa sababu mteja atakayenunua viatu atatamani avae suti, atakayenunua suti atatamani avae viatu. Kwa hiyo unapokuwa una collaborate, tunasema wale wateja ambao wanakufahamu wewe, yule mwenzako hawamfahamu, na inakuwa ni advantage, inaenda kuongeza wengine ambao wanafahamu wewe wakamfahamu na yule. Lakini pia wale wateja ambao wanamfahamu yule mtu mnaye collaborate naye, inakuwa ni advantage, wanakufahamu wewe, wanaanza kukufuatilia. Kwa hiyo mwisho wa siku inakusaidia kuongeza mauzo. Mbinu ya sita ambayo unaweza ukaitumia, tunasema tengeneza ofa. Tengeneza ofa kwenye biashara yako au huduma yako unayoitoa. Kuna ofa za style nyingi sana na kila mtu angalia kwenye biashara yake kwa jinsi gani au ni kwa namna gani anaweza akatengeneza ofa. Kuna watu wana flash sale. Nikisema flash sale ni kwamba anauza bidhaa lakini kuna kipindi ambacho kikifika huwa anatoa ofa, na unakuta wafanya biashara wengi wakubwa wanachokuwa wanafanya, bidhaa labda ameijumua Januari au Februari, sasa ile bidhaa mpaka inaenda kupinduka Disemba bado ipo dukani, alafu atataka tena Januari mwaka mwingine aendelee kuuza kwa bei ile ile. Hapana, hiyo sio nzuri. Wenyewe wana lugha zao, wanasema wanafanya mnada, wanasafisha duka, wanasema wanafanya sale. Kwa hiyo ile bidhaa in case labda pengine wewe ulijua kabisa mimi nikiuza bidhaa 50,000 inanipa faida ya 10,000. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mnada kusafisha zile bidhaa zote dukani, hata ikikupa faida ya 3,000 tu inakuwa rahisi. Sasa kama wewe ulipanga upate faida ya 10,000 alafu mwisho siku umeshuka labda upate faida ya 1,000 au 2,000, unadhani watu watakuwa tena wanajiuliza wanunue au wasinunue? Lazima watanunua, inakuwa inagombaniwa kwa sababu unakuwa umeuza kama kwa bei ya mnada, lakini tayari unapata nini? Unapata faida, bidhaa zinaisha haraka haraka. Mwaka unaoanza au mwezi unaoanza unaongeza bidhaa nyingine tena. Hiyo ni huo ni mfano hapo. Lakini sometimes kwenye kutoa ofa, unaweza ukaangalia ukawa unafanya free delivery kutokana na mazingira, unaangalia wewe mwenyewe mechanism ya jinsi ya kupanga bei, as long as utafanya free delivery haikukati. Lakini sometimes kwenye ofa kuna punguzo la bei, Sometimes kwenye ofa, kwa mfano huwa naona kuna baadhi ya mabasi wanakwambia wewe bwana, sisi kusafiri na sisi tuza tiketi. Ukiona zimefika tiketi 10, njoo nazo zote, safari nyingine unasafiri bure. Yako ya mabasi ambayo anafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo inamsaidia mtu kuvutia wateja wale waendelee kujirudia, lakini pia anaongeza mauzo. Kwa hiyo wewe angalia ni ofa gani ambayo unaweza ukaitoa kwa wateja wako, mwisho wa siku ukitoa ofa yoyote ile itakusaidia kuongeza mauzo. Mbinu ya saba ambayo unaweza ukaitumia, tunasema wahudumia wateja wako kifalme. Kuna mbinu nyingi sana za kuwahudumia wateja wako kifalme. Kwa mfano, kuwapatia pengine zawadi, mtu amenunua kitu cha shilingi 50,000 au kitu cha shilingi 100,000, ukimpatia labda pengine pipi au babu kwamba bwana munya munya kidogo, unapungukiwa nini? Lakini sometimes unaweza ukachana na hivyo vitu, kumpatia tu, kumhudumia mteja wako kifalme. Mteja amekuja, unaacha kufungia kwenye magazeti. Magazeti sio yameandikwa The Guardian au kwenye makaratasi tu umetoka kwenye viatu tunamfungia mteja. Hapana, mfungie mteja wako kwenye mifuko, packaging kifalme. Unafungia kwenye mifuko. Wapo watu wengi sana wana print hii mifuko. Unaona kama mfano mifuko kama hii. Hii mimi mwenyewe pia nina print. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji wahudumia wateja wako kifalme, niambie uko wapi. Ukichukua mifuko kuanzia 500 na kuendelea, mimi nitakusafirishia bure hadi ulipo. Hii mifuko inakusaidia sana kutangaza biashara yako. Pata picha, kwa mwaka mzima umehudumia wateja labda mia ngapi? 200 umehudumia ile kienyeji kienyeji. Alafu mimi nikahudumia wateja wangu hawa 200 nikawafungia kwenye packages. Nadhani tutafanana? Obviously hatuwezi tukafanana kwa sababu mimi kupitia ile mifuko yangu kwanza na jina langu la biashara tayari naenda kutangaza biashara yangu mahali pengine kwa namna nyingine. Hiyo ni moja. Lakini pili, yule mteja atajifeel kwamba huyu jamaa amehudumia kifalme, ameniuzia mfuko kama amenipa mfuko bure, basi na kesho nirudi tena. Kwa hiyo angalia ni jinsi gani unaweza ukafanyia kuwahudumia wateja wako kifalme, hasa kwenye packaging, kufunga mzigo vizuri, kusafirisha mzigo vizuri, mwisho wa siku unaongeza mauzo. Mbinu ya nane ambayo unaweza ukaitumia, tunasema tengeneza content. Nikisema tengeneza content, maana yake be a content creator.
Usijaze peji yako wewe kila siku ukiamka ni maposti ya biashara, tunafanya hiki, tunauza hiki, delivery bure. Hapana, siku nyingine amka ongea na followers wako changamoto unazopitia kwenye biashara. Siku nyingine amka ongea na followers wako behind the scene ya mishikishiko kutenda kwenye biashara. Sometimes onyesha duka lako the unavyokuwa unapanga, the unavyokuwa unafanya usafi. Hii inamsaidia mteja kujifeel kwamba huyu mtu ana kitu cha ziada kuliko kila siku kiamka, jamani sisi tunauza kitu hiki hapa, tupo sijui mtaa Likoma na hapana, hiyo inakuwa haipendezi. Ukiwa unatengeneza content, unafundisha, unatoa elimu pengine jinsi gani unaweza ukatumia ile bidhaa yako ukafanya hivi na vile, inatengeneza appetite, inatengeneza ladha ya watu wengi kutaka kufuatilia, kutaka kujifunza zaidi kutoka kwenye akaunti yako. Na inapokuwa inatengeneza watu wa staili kama hiyo, mwisho wa siku mtu akiingia Instagram au akiingia Facebook au akiingia wapi, anaanza kukusearch kwanza wewe kwamba jamaa leo amepost, jamaa leo amepost nini. Mwisho wa siku huyo mtu inakuwa rahisi kufanya naye biashara na kuongeza mauzo. Niambie hapo chini sehemu ya komenti, ni mbinu ipi ambayo wewe huwa unaitumia au nadhani ukiitumia itakusaidia kuongeza mauzo kwenye biashara mtandaoni kwa asilimia kubwa. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.